And that is the Nile River disagreement and also the latest events in Somalia.
Old-fashioned ideas based on the assumption that the Nile water belongs to Egypt and that Egypt has the right to decide as to who gets what of the Nile water, and that the upper riparian countries are unable to use the Nile water because they will be unstable and because they will be poor. These circumstances have changed and changed forever. Ethiopia is not unstable. Ethiopia is still poor, but it is able to cough up the necessary resources to build whatever infrastructure and dams it wants on the Nile waters.
Nikukaribishe kwa siku ya leo wewe Mtanzania ambaye unaifuatilia Moshi FM kubwa lao, hususan katika upande wa maktaba. Twende ukamjue kiunaga ubaga mtu mmoja ambaye anaitwa Meles Zenawi. Huyu amezaliwa mnamo tarehe 9 Mei mwaka 1955 na kifo chake kilimkuta tarehe 20 Agosti mwaka 2012. Alikuwa waziri mkuu wa Ethiopia tangu tarehe 22 Agosti mwaka 1995 hadi kifo chake. Alitangulia kuwa rais wa nchi kati ya tarehe 28 Mei mwaka 1991 na tarehe 22 Agosti mwaka 1995. Alifuatwa na makamu wake Haile Mariam Desalegn. Zenawi alikuwa mwanafunzi wa tiba kwenye chuo kikuu cha Addis Ababa wakati wa mapinduzi ya kikomunisti ya Ethiopia ya mwaka 1974. Kufikia mwaka 1975 aliachana na masomo akarudi Tweke, Tigray. Alijiunga na harakati ya ukombozi wa Tigray ya TPLF iliyopinga serikali mpya. Tangu mwaka 1985 aliongoza TPLF na mwaka 1989 alikuwa mwenyekiti wa TPLF na vikundi vingine vya upinzani kutoka sehemu mbalimbali za Ethiopia. Baada ya kupinduliwa kwa serikali ya kikomunisti ya Mengistu katika Mei mwaka 1991, Zenawi aliteuliwa kuwa rais. Ulipodondokea tu mwaka 1995, katiba ilibadilishwa. Cheo cha waziri mkuu kilikuwa cheo chenye uzito kuliko rais, na Zenawi alihamia katika ofisi ya waziri mkuu. Shukran sana kwa wewe ambaye umenifuatilia kuanzia mwanzo kabisa na simulizi ya Meles Zenawi. Mimi ni Shafi Biz, nikutakie siku njema.